Naam, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Karibu katika meza ya magazeti leo tarehe 1 ya mwezi wa 7 2021. Na leo katika meza ya magazeti utakuwa na Prince Emma, lakini pia nitakuwa na mwenzangu.
Skola hapa tutakuwa tayari kabisa kukujuza ni kipi ambacho kimegonga vichwa vya magazeti hapa leo ndani ya Serengeti TV.
Naam. Naam, kama nilivyokuambia nitakuwa na mwenzangu Mrs. Kola tukujuza mengi. Lakini leo katika meza ya magazeti tutakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, tutakuwa na gazeti la Habari Leo, Majira, lakini pia Nipashe, Uhuru, Mwananchi na michezo na burudani, yani Mwana Sport. Lakini kabla tujaanza nikwambie tuko kwa udhamini mnono wa Vodacom. Vodacom bwana anakwambia fanya miamala mingi uweze kujipatia nafasi ya kushinda bajaji, bodaboda ya kukuwezesha kufika mjini.
Yeah.
Mimi bwana
Mjini. Alafu kingine pia unaweza ukashinda bajaji na bajaji hiyo hiyo inaweza kufanya ukawa na maisha ambayo hata hukutegemea hapo kabla.
naam. Naam, mi juzi nilipata ushindi. Wewe unasubiri nini sasa? Unasubiri nini Mrs.
Twenzetu mjini.
Kola? Naam. Lakini pia ninao Serengeti Lager. Serengeti Lager bwana nakwambia jipatie kinywaji chako bomba kabisa kwa shilingi 1000 tu za Kitanzania. Ukiwa umechili somewhere, kinywaji baridi cha moto, unaweza ukajipatia kinywaji chako kabisa pendwa kwa shilingi 1000 tu za Kitanzania.
Yeah.
E bwana, twende katika magazeti na tutaanza na gazeti la Jamvi la Habari. Katika gazeti hili la Jamvi la Habari, mkorezeo hapa pichani anasema mapya zaidi ubadhirifu GG.
Yeah.
Aha, ni ubadhirifu gani na ni mapya gani? Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari na ufunue katika ukurasa wa 4 utazipata habari hizo. Lakini pia anasema Majaliwa, wananchi wameipokea vizuri bajeti ya 2021 na 2022. Bwana mkuu huyu ametoa bajeti ambayo pia imepokelewa na wananchi vizuri kabisa.
Yeah.
Ni katika ukurasa wa 4 unaweza ukajipatia nakala yako ukaendelea kuzipata habari hizo.
Na muhimu, lakini tukiangalia habari picha hapa inamuonyesha waziri huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa ni bungeni hapa, na hisi ndipo alipokuwa akiwasilisha hiyo bajeti.
Naam. Yes. Naam. Budget.
Na tukielekea katika gazeti la Habari Leo, habari kuu inasema bunge lapongezwa kwa demokrasia.
Naam.
Demokrasia ipi? Jipatie nakala yako ya Habari Leo na habari hii utaikuta katika ukurasa ule wa pili. Habari nyingine inasema marasi waagizwa kudhibiti ufisadi.
Ufisadi.
Unajua ni kitu kizuri Watathibiti vipi na wameagizwa na nani?
Ni jambo jema pia.
Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Habari Leo na habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili. Lakini ima katika habari picha hapa tunamuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan akiwa na hisi hawa ndio waliokuwa akitoa maelekezo ya, ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wakipewa maelekezo kuhusiana na kudhibiti ufisadi.
Naam. Naam. Yes. Kudhibiti ufisadi. Naam.
Wapi? Jipatie nakala yako hii hapa ukapate kujua habari hii kwa undani zaidi.
Yes. E bwana, katika gazeti la Majira, gazeti la Majira hii ni gazeti huru kabisa la kila siku. Anasema sheria 13 kufumuliwa na kusukwa upya.
Sheria
Sheria 13 kufumuliwa na kusukwa upya.
na kusukwa upya ni sheria zipi?
Bwana, jichukulie nakala yako bwana, fungua katika ukurasa ule wa 4 utajipatia mambo mengi hii, utapata hizi sheria 13 katika gazeti lile la Majira. Lakini mwishoni hapa anasema Askofu Shoo aongeza nguvu vita ya corona.
Yeah.
Bwana, hili ni janga ambalo pia linakumba ulimwengu mzima, lakini pia ni jambo la kumwomba Mungu aweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine tuweze kuepukana na jambo hili.
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameendelea kuitetea Tanzania na ameendelea kutusimamia, na corona inakuwepo, lakini kwa usimamizi wa Mwenyezi Mungu tunaendelea, amani ipo.
Naam. Yes.
Yeah. Lakini pia ima tukiendelea na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu inasema samaki wa Magufuli.
Naam. Ala.
Ni samaki wapi? Hao ni samaki wamefanya nini? Jipatie nakala yako hii ya gazeti la Nipashe na habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Majaliwa awaonya marasi kuendekeza kula walinzi binafsi.
Binafsi.
Amewaonya kivipi sasa? Alikuwa wapi? Jipatie nakala yako hii ya gazeti la Nipashe na habari hii utaipata kwa undani zaidi. Ima
Na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Serengeti TV, kama nilivyokuambia nipo hapa kwa udhamini mnono kabisa wa Vodacom. Vodacom bwana anakuambia Twenzetu mjini, fanya miamala mingi uweze kujipatia nafasi ya kushinda bajaji, bodaboda ya kukuelekea wapi, ya kukufikisha mjini.
Yeah.
Mimi juzi nilishinda bwana, usubiri nini? Yes, tukirudi katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, hili ni gazeti lako wewe Mwananchi, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Serengeti TV.
Yeah.
Bwana, hapa pichani kuna neno limeandikwa marufuku.
Marufuku.
Mimi sijui nani ameandika, lakini inahusu nini? Jichukue nakala yako unaweza kufunua katika au ukurasa ule wa 4 ujipatie mambo mengi ni kwa nini ameandika neno hili. Lakini pia mwishoni hapa nasema vita ya corona yahamia kwenye mabaa.
Yeah, hii vita sasa.
Mabaa, mapub pale unakuta muongezeko, yani watu ni wengi, watu ni wengi.
Yeah.
Kwa pia lazima tu naam.
Sasa ino ni vita eh. Imehamiaje kule kwenye baa? Vita hii ya corona ipo ipoje? Ajipatie nakala yake ya gazeti hili la Mwananchi.
Gazeti la Mwananchi.
Na habari hii ataipata kwa undani zaidi. Na tukikamata gazeti hili la Uhuru, gazeti Huru ya habari kuu kabisa inasema bima afya sasa bure kwa wasio na uwezo.
Naam.
Ima, unasubiri nini kushangilia?
Mimi nayo.
Hamna, una enjoy kwa watu ambao hatujafanikiwa kupata bima.
Of course, of course.
Yaani unajua kama hauna uwezo, lakini sio kwamba una uwezo wa kumiliki bima wa kulipia, lakini una enjoy kwa hii kitu.
Of course, of course.
Hii ipo kwa ajili ya wale watu ambao hawana uwezo kabisa wa ku
Lakini hapa pichani namuona waziri mkuu, na hisi ndio ni mmoja wa watu ambao wamependekeza jambo hilo liweze kupita, kwa wale ambao hawana uwezo pia waweze kupata fursa ya kupata huduma ya afya bure kabisa.
yeah. Yeah. Yeah.
Pongezi zimwendee nani mkuu wetu huyu
Yeah. Lakini pia habari nyingine anasema siri ya mapato TRA kupanda maradufu siku 100 za Samia.
Samia. La.
Ino ni habari njema, lakini pia katika siku hizo 100 za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mengi mengi yamefanyika, ikiwemo na hili hapa.
Yes.
Ima, tupeleke basi moja kwa moja katika upande wa michezo na burudani.
Naam.
Ni kipi kimetokea? Ni yapi yanayoendelea katika upande wa michezo na burudani? Tupo tayari kukujuza ndani ya Serengeti TV.
Bwana, michezo na burudani, kabla hatujaingia hapo nikwambie tu nipo kwa udhamini mnono wa Vodacom.
Yeah.
Vodacom wanakwambia twenzetu mjini. Kwa namna gani? Fanya miamala mingi na M-Pesa uweze kujipatia nafasi ya kushinda usafiri kama vile bodaboda, bajaji, ili uweze kuingia mjini town kwa urahisi kabisa. Lakini pia nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Bwana, michezo na burudani hapa nimedhaminiwa na Serengeti Jogging.
Jogging.
Serengeti Jogging ni wale wazee wa yeah.
Jogging. We. Nilikuona asubuhi.
Bwana, asubuhi nilikuwa napasha, ndio maana unaona niko vizuri.
Nilikuona asubuhi. Amoja nipo strong.
Niko na morali.
Asubuhi bana nimeona, lakini ni unaweza ukachukulia kitu kama masihara vile, lakini kinatujenga hata katika afya zetu.
Ni kweli. Of course, najenga mili, unakuwa smart, mtu unakuwa smart.
Mwili unakuwa strong yeah.
Bwana, karibu uweze kujiunga na klabu hii ya Serengeti Jogging. Inadhaminiwa na Serengeti TV kutoka viwanja vya Serengeti mkoa wa Mara, Tanzania.
Yeah. Yeah.
Bwana, katika Mwanaspoti, michezo na burudani, hapa pichani anasema Simba anasema saba tu wanatosha.
Yeah. Wanatosha.
Ala. Lakini hapa namuona mtu ananyosha mkono anasema Nabi we thubutu.
We, thubutu.
Bwana, hili ni dabi alitakalopatikana pale katika uwanja wa Mkapa tarehe 3, Yanga v Simba.
Yeah. Yeah.
Bwana, sijui itakuwaje.
Mimi mwenyewe sipati picha, lakini cha kuwasihi tu watazamaji wa Serengeti TV, hata sisi tutakuwa mubashara ya wale wanaoendelea kutufuatilia, tutakuwa mubashara kabisa, tutakuwa tunarusha matangazo haya.
Naam. Of course.
Ni mchezo ambao kila mtu ameupania ima ya, si kwa wachezaji wa Simba, si kwa wachezaji wa, lakini ni utakuwa mchezo mgumu pia, kwa sababu kila mtu ya anataka matokeo ya, na tukiangalia katika msimu huu ndipo utakuwa ni mchezo wao wa mwisho, na mchezo wa kwanza walitoka draw.
Of course. Ni mchezo ambao kila mmoja ana hamu, yani mbona siku haifiki hiyo? Mbona siku haifiki? Naam.
Sasa huu mchezo nahisi kila mmoja anataka aonekane kinara.
Katikati ya hawa watani wa jadi nani?
Yeah. Unajua hawa hata kama akifungwa na Mbao, akija Simba akimfunga Yanga anakuwa anajiona yani yuko strong zaidi.
I'm strong, I'm strong.
Yanga naye akimfunga Simba naye anajiona yupo juu zaidi.
Lakini hapa nimefurahi, huyu anasema saba, huyu anasema we thubutu.
Yeah. Simba amesema saba tu wanatosha wakiingia uwanjani, lakini Nabi anasema we thubutu.
Thubutu. Sijui itakuweje. Lakini bwana, nikikurudisha katika nje kidogo na Tanzania, saini ya Mbappe yasakwa kila kona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana, pichani hapa namuona mchezaji huyu, lakini unajua mchezaji namna unavyocheza na namna gani ambavyo unashiriki katika mchezo yako inakufanya ndivyo unavyojiuza of course.
Mbappe ndipo anapojiuza Yeah.
Kwa hiyo pia Mbappe hapa unaona saini yake inasakwa kila kona, lakini pia Hevel waweka
Ni neno hapa ni mshangao.
Villa
Villa waweka nguvu kwa Jaki.
ala bwana pichani hapa anamuona sijui kwa nini wameweka nguvu, lakini pia unaweza ukajipatia nakala yako ya Mwanasport ukaweza kujiburudisha.
Ya Mwana Sport na habari hii utaipata.
Lakini pia mwishoni kabisa ni kujulisha kwamba Simba vs Yanga ni siku ya Jumamosi kuanzia mida ile ya saa 11, uwanja ni wa Benjamin William Mkapa.
Lakini ima kuna habari nyingine hapa inasema hivi: Rashford amsha popo kisha kisa Sancho.
Naam. Naam, mjuze. Yes. Naam. Wapi?
Ni mchezaji huyu, mchezaji maarufu.
Of course mchezaji ambaye anafanya vizuri katika michezo yake.
Ya, ni maarufu ya. Sasa ameamsha popo kisa Sancho.
Naam.
Ni popo ipi alivyoiamsha? Ni kitu gani kimefanya mpaka amshe popo, ama ni kula kitu gani kule ambacho wewe ukijui kuhusu Rashford na Sancho? Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Mwana Sports na habari hii utaikuta kwa undani zaidi.
Bwana, katika gazeti la michezo na burudani tulikuwa na hayo, lakini nikwambie unaweza usiwe unajua kucheza mpira, lakini nimekwambia ipo Serengeti Jogging.
Yeah.
Inapatikana wapi? Jiunge na klabu hii ya Serengeti Jogging, imedhaminiwa kabisa Mugumu mjini, mkoa wa Mara, Tanzania, kwa udhamini mnono wa Serengeti TV.
Juu yeah. Inapatikana Mugumu mjini. Yeah. TV.
Lakini pia niko kwa udhamini mnono wa Vodacom.
Yeah.
Vodacom nakwambia wenzetu mjini, fanya ni kufanya miamala mingi.
Wanakuambia wenzetu mjini, unaendaje? Fanya miamala. Yeah.
Bwana, usisahau subscribe, comment na kushare hapo chini katika akaunti zetu za Serengeti TV, Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia YouTube andika Serengeti TV na uweze kusubscribe pale na comment ili uweze kuwa wa kwanza tu pale tunapokuwa tumekuletea vitu vitamu vitamu kama hivi. Bwana,
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha.
kukuhabarisha. Tukutakie siku njema na bye bye.